Nibadilishe kijana nikawatambie mashoga zangu. Picha linaanza, nataka nifanye birthday. Kesho nazaliwa. Baby, kesho birthday yangu. Mtu umeamka zako tu vizuri, alafu mtu anakuja kukuharibia siku mchana, mamkubwa wewe ujikwai. Yaani mimi nitaenda kumuonyesha huyu. Alikuwa nijui.
Ala, kumbe.
Mambo kaka.
Ah, mimi heli, wewe salama?
Mimi nipo shwari kabisa.
Ah, mtoto mashallah.
Ah, sina baya, sijarogwa biba uozo. Wewe ujikwai.
Ah, sijui umeshusha umefanyeje?
Ai, mimi nakwambia nini, kama vile udongo wangu ulikuwa peke yangu peke yangu. Yaani udongo wangu wa tofauti.
Ala, kumbe.
Mimi nimeumbwa sijakandikwa kandikwa kama wengine, wewe ujikwai.
Naona bwana.
Kwani unanijua?
Ah, nikujulie wapi bwana?
Ah, unijui
Hey, mimi napendaga shepu za mishumaa hizi.
kama mimi eh?
Kama wewe.
Nakwambia shepu yangu hii wananisifiaga mtaani ninavyokuambia na ninavyowakimbiza.
Sasa nipe namba yako.
Namba yangu hii hapa. Napatikana muda wote, muda wote.
Sasa mimi nimekuelewa sana mtoto.
Ai, yani kabla hujanielewa mimi nilikuwa nishakuelewa kabla yako mamkubwa, wewe ujikwai.
Vipi fresh kabisa ni?
Na wewe tu.
Una mtu? Una mtu kwani?
Ai, mimi niko single mwaka wa 6, hata mpenzi sina. Wewe ujikwai.
Basi vizuri, mimi nimekuelewa, nimetokea kupenda.
Nakupenda pia.
Kwanza nikupe wasifa wangu. Mimi ndo nilompigia simu Zuchu aje geto saa 7 za usiku.
Ehe. Wewe ndio ulikuwa anamwambia siji mama siji, kumbe ndio wewe.
Ehe, nauli yangu kanilia geto ajaja.
Jamani, na mimi ninapopenda kula nauli za wanaume leo kazi unao sasa.
Maneno walai. Ehe.
Hapa unavyoniona hapa. Mama nimeishiwa gesi. Mwenye nyumba katoka kunipigia muda sio mrefu kabla sijakutana na wewe, nahitajika kodi. Alafu si unajua tena mambo ya kijola, kijola changu kishapauka, unakionaje mamkubwa? Nataka nibadilishe kijola nikawatambie mashoga zangu. Picha linaanza, nataka nifanye birthday. Kesho nazaliwa. Baby, kesho birthday yangu.
Na wewe bana, hujui hata masiala. Mimi nilikuwa nakutania tu bwana.
Unasemaje?
Nilikuwa nakutania bwana.
Utani kwenye kutongozana? Unasemaje?
Nilikuwa nakutania tu bwana.
Wewe!
Leo siku ya wajinga leo duniani.
Sikukuu ya jinga mwezi wa 11 usiku wa 10 unaenda mwisho wa mwaka. Wewe usinitanie mimi sitanii kuja kutongoza. Ndio huko huko kwako. Yaani huko huko mpaka kwa yuko wapi? Wanaume wakiombwa hela jamani wanayayuka kama upepo. Kashayayuka lakini nimepata faida ya koti mamkubwa. Wewe ujikwai.
Moroko Posta hiyo, Moroko Posta anayekwenda aende hiyo, Moroko Posta hiyo. Na siti zipo. Oya Moroko Posta, Moroko Posta anaenda Moroko Posta huko, aende huko. Moroko Posta, Moroko Posta. Ah, unaenda Moroko Posta eh? Ah, inapita Aga Khan Palm Beach kote. Mashallah uko vizuri. Ah, kama ndani bwana. Wewe ingia ndani. Moroko Posta hapo Moroko unashuka fresh posta, ukitaka kupita mwishoni unapita. Moroko Posta hiyo. Moroko na wewe unaenda. Ah, unaenda kweli? Mashallah. Haya, ingia ndani bwana kama unaenda kweli. Ah, na wewe unaenda. Ah, toto wewe mashallah.
Wewe subiri subiri kwanza. Jamani.
Tulia, tulia.
Shida nini tena?
Shida nini uelewi?
Unataka kuvunjana viuno si?
Wana upande huko unaenda wapi?
Wapi? Moroko Posta ndio wenyewe.
Ah, wewe.
Jamani shida nini wewe kaka? Mimi na haraka zangu mamkubwa, wewe ujikwai.
Sipandishi watu wenye shepu wa mshumaa hapa. Hapa wanapata watu wanapanda watu wenye shepu zao hapa.
Unajisikia unachokiongea mamkubwa? Nani ana shepu ya mshumaa?
Unataka nirudie kuongea?
Hivi wewe unamjua vizuri nani ana shepu ya mshumaa?
Unasemaje kwa?
Cheza na mimi, usicheze na viungo vya mwili wangu. Mimi nimependa kuona na shepu ya mshumaa.
Yaani mbwa mpanda walembo walembo wenye makalio.
Mshenzi hela na kulipa spandi bure humu. Wewe unatakaje kwani?
Hauna vigezo vya kupanda igali bwana. Wewe shepu ya mshumaa hiyo panda igali, wewe vipi?
Haya mazito, shepu gani unataka nipande humo wenye shepu gani hiyo mamkubwa?
Mazito. Haya. Kama mazito wewe bebe, usimeona watoto wapo vizuri vizuri wale wamepanda humo.
Yaani nauli ya kwangu mimi pia na shepu na vigezo wa daladala.
Utaniharibia siti wewe. Wewe utaniharibia siti kwa mwili wako.
Hiyo siku sisi wewe una shida na abiria wewe.
Nenda bwana.
Magari hapo mengi mamkubwa yanikomoa.
Yapo mengi ukapande huko bwana, unajikomoa manina walai.
Mshenzi mwili mzima wewe. Una hata haya.
Maneno ya mkosaji hayo.
Maneno mkosa wewe tena koma wewe nitakunya hapa kufanyia kupakaza maji usoni.
Kunya. Hakuna wewe kunya.
Na usinichanganye huko kwenda huko.
Manina walai, haki ya Mungu wewe sikuachi.
Unaniachaje sasa?
Ah, mimi siwezi nikakuacha mtu kama wewe bwana, unanipa kila kitu wewe.
Maana nimekuwekea limbwata mpaka nimekuwekea tena mamkubwa, wewe ujikwai.
Yaani endelea kunisagia dawa tu.
Nakupa mauno ya umu tu mamkubwa. Unaniachaje sasa? Wewe ujikwai. Maana nataka nikupikie biriani mbuzi leo mume wangu, unapokupenda na najua huwezi kuniacha mamkubwa, wewe ujikwai. Haya mbona mashikolo mageni haya mazito? Haya bwana ndo kashaondoka. Nimekwisha biba uozo. Tambo zote na kuoga kote mjini. Mganga kanchoma mamkubwa, wewe ujikwa sasa sijui niende huku. Wewe mume wangu.
Ah, we. Hanyie vipi wenzetu? Mbona hatuwaelewi? Mnalishana lishana nyie ndege. Maaba hayo maaba ni huo, watu walipenda na babu zetu na bibi zetu washakufa sasa hivi. Wewe ujikwai.
Manina walai. Wewe umetumwa,
Ai, mimi nimetumwa.
kila mtu na style yake. Kama una mpenzi ni wewe bwana.
Nimetumwa mimi jini. Sikilizeni, masuala kulishana lishana kalishaneni huko. Wewe huwezi kula mwenyewe mwanamke, una haya wewe. Au msungo mwenzetu wewe. Hatukuelewi nini? Haya wewe kwani kula mwenyewe kama ndizi kama hivi huwezi? Eh? Wewe. Babako nikute lazima nikuache kwa nishatoka kule ya mizigo ya watu. Haya baba wewe jilete mwenyewe. Yaani haya umeona hii mali yako hii?
Manina walai.
Nimeileta kwao. Mimi siwezi nikakaa na mzigo nimeubeba miezi 9 tumboni.
Oh.
Bado unieleleze. Nimeunyonyesha bwana wewe, muda kulea mtoto wako wewe ujikwai.
Hebu kufanua vizuri bwana. Umeunyonyesha nini bwana? Kuna vya kunyonyesha vitu vingi bwana.
Unajizima data alafu na like picha la mkubwa.
Hapo uso mzigo huu ni mtoto huyu. Sawa?
Lakini si mzigo wako sikatoka kwenye kiuno chako.
Ala, kumbe na alikaa kwenye tumbo la nani?
Alikaa kwenye tumbo langu lakini sasa hivi kwenye tumbo langu kuna mtu mwingine. Bwana wewe mimi nimemleta kwako, mimi nishapata mwanaume mwingine.
Ala.
Ananipenda hatari mpaka kaniweka kibendi. Nakwambia nataka nimzalie watoto kama vile timu ya mpira, wewe ujikwai.
Hayo maneno sio mageni kwenye jiji, ila kwa wageni wa jiji ndo mageni, ila kwa sie wenye mji tushazoea hayo. Ehe, shida nini?
Sasa kama tushazoea
Mimi sikupi huduma za mtoto.
mimi nasikia na shida na huduma. Mimi nitamwendea vipi mme mwenzio ambao sasa hivi tayari ushaona na kibendi wewe? Haya, unaitwa Elia nani wewe? Au mipazo mwenyewe yuko wapi? Huyu hapa nani yako? Haya, usumesikia mtoto kashajieleza. Yaani kila mtu anabeba mzigo wake, yani kama kobe, kila mtu na mzigo wake, na mzigo wangu, mzigo wako huu hapa, wewe ujikwai.
Ala, wewe sema unaenda kudanga na ujauzito wewe.
Hata kama nikienda kudanga wewe na kuhusu nini?
Hey, ingia ndani na nihusu.
Nenda kwa baba yako.
Kwani unatakaje?
Au wewe mwenyewe unatakaje?
What is this for?
About yesterday to do about the now.
About yesterday what? Fuck you man Babeli.
Thank you my dear.
Biashara leo ngumu.
Mzee ovyo, mzee ovyo.
Ala, kumbe. Niambie.
Mambo.
Ah, mambo yapo yametulia kwenye suruali, karibu.
We naye wewe. Naona vyombo vimenoga mama, mpaka vimenoga tena, wewe ujikwai.
Vyombo vipo lakini sio vya mziki.
Sio mziki. Mama nakwambia hivi vyombo nikivipata nikaenda kumtunza udugu wangu pambe, udugu kindakindaki, udugu wangu wa harusi na msiba, wewe ujikwai.
Manina walai, unaonekana tu mtu wa kutunza tunza mashughuli. Wewe vyombo unavyo ndani?
Tayari nishaanza kuharibu.
Nitaanza kukulipisha ujue.
Basi haina shida, wewe na vipo vya kulipa vingine hujaniona.
Nitakulipisha.
Hata nikiharibu nitakulipa.
Ah, hiyo shepu ya mshumaa naitaka nani?
Kwanza ile hapa dude shilingi ngapi? Hebu nitolee ile hapa dude.
Ala, kumbe. Wala usiwaze hilo, mimi nakutolea.
Sasa basi mteja mfalme mamkubwa, wewe ujikwai.
Ala, kumbe umesema dude gani?
Dude ile hapa la chini.
Ah, ili latini kumbe nilijua dude lingine bwana.
Wewe naye ndio maana unaitwaga mzee wa ovyo. Dada mambo, nimekuja kununua vyombo. Shoga yangu kanikimbia.
Hili dude la taka hili.
Dude la taka shilingi ngapi hilo?
Ili unakanyaga tu pap.
Masuala kukanyaga eh.
Hili liko fresh sana hapa.
Una vijiko.
Kuna vijiko vya aina nyingi, kuna vijiko vya trekta, unataka vijiko gani?
Sasa mimi nikitaka vijiko vya trekta, umesikia nyumbani kwangu nachimba lami au nachimba sijui nachimba nini madini?
Haya, mteja mfalme nakusikiliza.
Au natengeneza lami.
Dude hili hapa ili shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 hivi hapa shilingi ngapi hivi hapa?
Hivi vya kutilia mafuta taa, mafuta ya kula wewe tu.
Ah, kumbe hizi ndoo shilingi ngapi mamkubwa?
Bukubuku hivi. Hizo ndoo 3,000 3,000 hizo ndogo hizo. Karibu sana.
Basi asante, nilikuja kuulizia bei, asante.
Manina walai. Yaani unauliza bei hapo hata vitu ununui.
Kwani vipi mamkubwa?
Vipi mbona ununui vitu sasa?
Kwani kuuliza bei baya liko wapi?
Hapo kila siku nakuona ukija hapa wala haununui. Wewe kazi yako kuuliza uliza bei.
Kwani unatakaje? Maana naona kama unataka kuharibu siku yangu. Siku ilishaanza vizuri, unataka kuniharibia siku jioni mamkubwa. Wewe ujikwai.
Au ndo unasikia utajiri? Utajiri usturui hivi kuja kuuliza uliza vitu bei bwana. Wewe vipi?
Yaani sisi utajiri tu, hadi umaskini wenyewe unatuogopa kuna muda.
Mtolee Hapa.
Sisi Sikiliza, nikutolee mimi, nikutolee hela. Mimi nimekuja kuulizia bei, kama hutaki tembea.
Usimtolee mtu.
Wewe ujikwai.
Nyie ndio watu wa mikopo ya Asa nyie.
Wewe sema kama upo single.
Jamani, mashallah.
Jamani, nimekugusa eh?
Hebu chukua ili bure bwana, ondoka nalo.
Ndio, ndo navyokupendaga.
Ah, jamani, kipo.
Hauna kingine cha kunipa bure? Eh, ndio eh.
Hiki hapa sio hiki.
Viko wapi?
Vipo huko kwenye suruali.
Mwandawazimu, ninaripoti ndo sikurudishi, kimekulamba na mkubwa. Wewe ujikwai.
Manila walai. Kaondoka nalo kweli.
Kuwa serious bwana. Tatua nini bwana?
Ala, kumbe sasa umesema unataka kutoka kwenye sanaa, unataka kutoboa. Kwa hiyo ili utoboe kwenye sanaa yetu sasa hivi lazima utatuliwe bwana.
Utatuliwa vipi? Nielekeze vizuri mzee wangu bwana. Kuna lugha zenyewe.
Yani kutatuliwa matatizo yako ya kimsanaa, yani lazima wewe utatuliwe.
Sawa, nielekeze kwa kutatua kwenyewe unatatuaje mzee wangu?
Yani kuondoa shida zako unaweza kuhamisha kwenye sanaa. Unataka kitu gani? Labda nieleze hivyo, unataka kitu gani?
Sio taka fasta tu tutoke, mambo ndo kama hivyo, marenti manini sasa.
Sasa sasa ndio hivyo, lazima mtatuliwe. Bila kutatuliwa mweze kutoboa ya maisha.
Mzee wangu. Unajua nimekutoa mbali na nimefuatilia mabango yako. Mbona umeng'ang'ania kwenye kutatua tu hapo mzee wangu?
Mm.
Hapo kwenye kutatua umeng'ang'ania mbona mzee wangu?
Basi niseme kukusaidia, tufanye kukusaidia kwenye sanaa yako.
Mimi natumia hela hapa bwana.
Ala, kumbe umenistukia eh.
Antisha mzee wangu. Chukua tu wazee hamjaribu nyinyi.
Usitishike mtoto wa kiume, wewe ni mkubwa, umepita changamoto kubwa ambayo ufikiria hapa.
Hamna nyinyi masnepa nyinyi mkilengaga nyinyi ndio hivyo baadaye ukishtuka
Ala, kumbe ehe, kwa leo kwa unatakaje?
Ndio kama hivyo mambo ya hivi yani lula yani lula ukipata tu pale watu
Kwa lengo kwa lengo lako la kuja hapo unataka nikutoe, ndio hivyo? Ala, uko tayari kutolewa na mimi?
umetoka kunitoa
Uko tayari kutolewa na mimi?
kisanaa.
Kisanaa eh. Ala, umenistukia kumbe.
Mzee wa ovyo na kuheshimu bwana.
Mm.
Nimekwambia nimekufuatilia sana. Sielewi.
Sawa. Basi hapo swala hilo kwangu limeisha.
Sawa.
Yaani kwangu bwana, swala la sanaa la mziki unatoka chapu tu. Ila masharti sasa utayaweza?
Sawa nitaweza.
Utayaweza?
Na kutoka mzee.
Ala, kumbe sasa masharti yangu mie inabidi hamna namna ulichokikwepa, lazima uje nyumbani tu pale.
Unakaa hivi ndio nini? Weza. Haina tatizo nakuja.
Uje nyumbani pale uvae msuli, unahakikisha unavaa msuli.
Haina tatizo.
Kuna kazi moja nitakupa, ukiiweza hiyo tu basi kwenye sanaa ushatoboa.
Msuli navaa na masharti nafuata. Kikubwa hivi, yani kikubwa hivi.
Ala,
Sikikongwa simu, sikikongwa simu kama ulivyoandika.
hamna shida hiyo, kwangu limeisha. Sasa kazi kubwa pale, mimi usinipe chochote, hata mia sitaki, ila ukifika pale kuna kazi ya kutoa mbwa bandani, uko tayari?
Hebu rudia kwanza mzee wangu. Mzee wangu, hebu rudia.
Yaani pale mimi nina mifugo pale ya mbwa.
Yeah.
Kuna kazi ya kutoa mbwa bandani, upo tayari?
Yaani mbwa kuwatoa ndani au
Lakini wakati unatoa mbwa hao bandani, wakati unatoa mbwa bandani pale unahakikisha kwamba umevaa msuli. Kama upo tayari
mimi ndio maana nikaja live kwa sababu naamini hapo hiyo ungenitumia message kazi hiyo.
kutoa mbwa nao uwezi.
Nishakushtakia kwa wenyewe.
Sawa, kutoa mbwa uwezi.
Bandani mbwa kuwatoa mbwa bandani, kama upo sahihi kama inavyosema sentensi, kuwatoa mbwa bandani mimi naweza.
Bandani ndio. Ala, umenistukia eh. Haya, kama hiyo kazi sema, kama kazi hiyo ngumu, basi kuna kupalamiwa.
Mzee wa ovyo. Nataka nini?
Vipi na wewe?
Sawa. Je, nitatoka mimi kweli? Mbona masharti mazito
Sanaa ngumu wewe. Wajua wakina Chinokile wananunua magari kirahisi rahisi eh. Wanafanya kazi kama hizo, wanatoa mbwa bandani, wanapalamiwa huko.
hapo kutoa hata meseji zenyewe uzitoe uzinyoshe basi, sio kutoa.
Taki.
Niambie tuwatoe.
Basi sawa, basi sawa. Kazi za kutoa mbwa bandani naziacha na kupalamiwa basi usifanye. Nataka nikuhamishe unapokaa wewe. Unaweza kukaa Nyagwa?
Jamani, mpigie namba zako. Kwani ndio mzee wa ovyo au masharti yako makubwa?
Umenistukia eh? Kama unaweza kukaa Nyagwa au masharti ya kutoa mbwa basi tu.
Sikiliza mzee wangu, nitakutafuta.
Umeshindwa? Basi nenda kwenu kakalia upanga.